Mtazamaji wa EATV, hapo jana taifa la Kenya lilitangaziwa kuondokewa na rais wake wa awamu ya tatu Mwai Kibaki. EATV imekuandalia mambo 20 ambayo huenda usiyafahamu na hapa tunakufahamisha. Mosi, jina lake halisi ni Emilio Stanley Mwai Kibaki, lakini alijulikana zaidi kama Mwai Kibaki. Alizaliwa Novemba 15, 1931, kaunti ya Nyeri na kubatizwa mwaka 1932 na padri misionari wa Kanisa Takatifu Katoliki la Mitume. Alipewa jina Emilio linalotokana na neno la Kilatini Emilius, yani mtu mpambanaji, rival. Alikuwa akipanga shuleni. Alihitimu kidato cha 4 mwaka 1950 na kupata alama A katika masomo yote sita. Mwaka 1951 alijiandikisha kujiunga na jeshi, lakini Governor Walter Coutts alipiga marufuku wa Kikuyu, wa Embu na wa Meru kujiunga na jeshi, hivyo akapoteza nafasi ya kujiunga na jeshi. Mwaka 1952 alijiunga na Chuo Kikuu Makerere na kuhitimu mwaka 1955 shahada ya uchumi First Class Honors, yani BA in Economics. Mwaka 1956 aliajiriwa kama meneja msaidizi wa masoko kampuni ya mafuta ya Shell nchini Uganda. Baadaye alipata scholarship ama ufadhili kusoma London School of Economics, kusoma shahada ya umahiri ya usimamizi wa fedha, yani Masters in Public Finance. Mnamo mwaka 1958 alirudi Makerere kama mhadhiri msaidizi, yani assistant lecturer, na mwaka 1960 aliitwa Kenya na aliyekuwa katibu mkuu wa KANU Tom Mboya kusaidia harakati za kudai uhuru. Mwaka 1963 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Donholm, kwa sasa linaitwa Makadara. Kisha akateuliwa naibu waziri wa fedha. Nao mwaka 1964 aliteuliwa kuwa waziri wa viwanda na biashara, na mwaka 1969 akateuliwa kuwa waziri wa fedha. Mwaka 1978 akawa makamu wa rais chini ya utawala wa Moi, na mwaka 1988 akaondolewa umakamu wa rais na kuteuliwa kuwa waziri wa afya. Baada ya mfumo wa vyama vingi alijiondoa KANU na kujiunga na chama cha upinzani cha DP. Mwaka 1992 aligombea urais kwa mara ya kwanza akashindwa. Mwaka 1997 akagombea kwa mara ya pili akashindwa pia. Mwaka 2002 akagombea kupitia muungano wa vyama vya upinzani yani NARC akashinda na kuondoa utawala wa KANU uliodumu kwa miaka 40. Na mwaka 2013 akaachia urais kwa mgombea wa upinzani pia. Sarafu ya shilingi 40 ya Kenya ina taswira yake. Ameacha watoto wanne wa ndoa, Judy, Jimmy, David na Tony, na mmoja wa nje ya ndoa, Wangui, aliyezaa na mbunge wa Othaya Mary Wambui. Kwa heri Emilio, kwa heri the rival, till we meet again.